Niambie rafiki yangu Queen, sasa hivi ushazoea kazi pale ofisini?
Ndiyo shoga yangu Mele, sasa hivi nishazoea sana pale ofisini. Hata muda wa kazi ukiisha, mi natamani tu niendelee kuwepo pale, hata kama sifanyi kazi.
Heli yako, yaani mimi ninavyotamani muda wa kazi uishe nikapumzike. Kumbe mwenzangu unatamani tu uendelee kuwepo pale ofisini. Au kuna mtu umeshaanza kumpenda shoga yangu, hebu niambie. Maana, kazi yako yenyewe ile ngumu. Inabidi ufanye kazi haraka ukapumzike. Lakini ndo kwanza unataka eti muda wa kazi umeisha uende tu kuwepo pale kweli? Itakuwa kuna mtu umeshaanza kumpenda. Hebu niambie shoga yangu, nani huyo?
Ni kweli Mele, kuna mtu pale ofisini ameshaanza kunielewa, yaani nikifika muda wote anatamani kuwa na mimi. Sasa mimi sitaki nikutajie jina lake, nataka nije nikukutanishe naye ili umuone live. Sitaki usikie tu shoga yangu, maana umenifanyia kitu kikubwa, kunifanyia mpango wa kupata pale kazi. Kiukweli shoga yangu, unahitaji fadhila kubwa sana rafiki yangu.
Yaani da, Queen, umenishinda tabia. Hauna hata wiki moja pale ofisini, tayari umeshapata mtu pale. Sijui mnapendana, sijui akikuangalia hachoki. Aha, nimpe pole yake hata sijamfahamu. Pole yake ya bila msaada na ana hasara taslimu kumpenda Queen. Aha, kwani asingeniuliza hata mimi jamani kampa ushauri. Mbona amepotea? Shogangu wewe, sijui umefanyaje fanyaje tu ukamuingiza mbaba wa watu, sijui ni mbaba, sijui ni mkaka, sijui ni kakijana, hata sielewi shogangu. Lakini hongera zako. Mele utaniua jamani.
Ka Mele, umenifurahisha sana leo. Kwamba ana hasara taslimu na bado huu ni mwanzo tu. Yaani mi shoga yangu nataka hata ile ofisi yote niipitie, isipoangalia. Kumbuka hapa mjini shoga yangu, ukija na jembe utalima lami. Wewe unafikiri nitafanya nini zaidi ya hivyo? Shoga yangu naomba uniache tu.
We, naomba Queen ukome kabisa, rekebisha kauli yako. Unasema unaweza ukachukua ofisi nzima. Kumbuka pale na mimi nina mume wangu mtarajiwa pale. Usije ukamchukua kabisa shemeji yako. Na hapa inatakiwa nje nikuonyeshe mapema ili uweze kumjua mume wangu mtarajiwa. Wewe haushindi kumbeba. Usije ukanifanya nikajilaumu kwa nini kutafutia kazi pale. Umesikia Queen?
Basi sawa shoga yangu, naomba unisamehe kama nimekukwaza. Kiukweli wewe ni rafiki pekee ulionisaidia mimi kupata kazi pale ofisini. Sitaki nikukwaze, sitaki tuje tugombane kisa wanaume rafiki yangu. Kwani wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Fanya basi haraka uje unionyeshe huyo shemeji yangu.
Ehe, hapo umeongea point. Nimekuelewa shoga yangu. Mapema nitakuonyesha shemeji yako. Sitaki tuingie migogoro kisa wanaume. Sitaki tuje tuonekane watu ajabu pale ofisini.
Mke wangu, vipi? Mbona nimesema dada wa kazi ukastaajabu na kudua? Vipi, kuna tatizo kwani? Au nimekukwaza mke wangu? Niambie kipenzi.
Mume wangu, wadada wa kazi wana visa na vitimbwi vingi sana yani. Isitoshe watatubana, maana penzi letu bado jipya. Kwa hiyo nahitaji nipate vingi kutoka kwako bila ya kujificha. Lakini pia mme wangu, kama unahisi kuna vitu ama majukumu yangu kama mke kwako yamepungua kisa kazi, ni bora niache hiyo kazi ulionipatia hivi juzi ili nikuhudumie wewe kipenzi, maana nipo hapa kwa sababu ya wewe ulionioa, na lengo la ndoa ni kukutumikia wewe na sio kazi za ofisi.
Mke wangu kipenzi, labda niseme jambo moja la msingi sana.
Ni kwamba hakuna kitu ambacho kimepungua kwako. Hakuna kitu ambacho hujanifanyia mimi. Naona unanipa vitu vingi sana ambavyo hata sijaomba. Lakini mimi kukwambia habari ya dada wa kazi nilikuwa na maana kwamba upate labda muda wa kupumzika walau unapotoka kazini kwako mke wangu. Lakini sina maana kwamba kuna vitu vimepungua. Kila kitu kiko sawa. Mapenzi unanipa, nguo unanifulia. Nadhani ni vingi sana, hadi chakula na vitu ambavyo siwezi kuvitaja. Lakini uko vizuri na sijaona mapungufu yoyote yale. Mke wangu, mi naona upo sahihi kwa kila kitu. Lakini pia hili swala la dada wa kazi, mke wangu kipenzi, hili swala lipo chini yako. Una haki ya kuamua umlete nani au usimlete nani. Mimi nadhani pale utakapoamua kwamba unahitaji msaidizi, wewe ndiye utakayehusika kuleta msaidizi huyo. Lakini kwa kuwa hauhitaji, siwezi kutumia nguvu ya kukufosi ili ulete dada wa kazi. Mke wangu, nakupenda sana na naheshimu maamuzi yako. Naheshimu unachokisema, naheshimu kila unachokipenda, na mimi niseme kila usemacho kwangu ni busara zinahitajika kufuatwa. Sofia wangu, chochote utakacho, mimi nipo kwa ajili yako. Penda mke wangu. Da, I say, mambo ndiyo haya sasa. Maji yalikuwa yamenifika shingoni. Nilikuwa nawaza, sasa ile deni la hoteli najinasuaje? Mara ghafla pa Mungu akamleta Ana, Ana wangu kipenzi, Ana na pesa zake, Ana mkombozi wa wanyonge, nipe pesa nikupe mapenzi na mahaba. Ana wangu kipenzi, asante. Jamani, hii Ana nashukuru sana. Sasa kilichobakia hapa naona nitafakari kwamba ili zoezi la hizi pesa naliwekaje. Maanake kuna kiasi kilichobakia, lile swala la nyumba lilishindikana, kile kiasi ni kidogo sana hakitoshi. Kwa hapa kinachotakiwa nile zangu kona upande wa pili nikanunue nguo mbili tatu, ning'are, niendelee kuvutia nini, nimchukulie na vizawadi kidogo kidogo, nimfanyie surprise Ana wangu. Da, ataenjoy sana jamani, ataenjoy sana kipenzi, kipenzi. Ingia ndani tafadhali.
Habari za mida mkuu. Habari yako?
Habari ni njema kabisa. Vipi utokako lakini? Ni kwema?
Ni kwema mkuu. Ni kwema sana. Namshukuru Mungu. Nimeenda kwa wasiwasi, lakini nimerudi kwa kujiamini. Maana unajua kwenda kupeleleza taarifa za watu lazima uwe makini kidogo. Kwa hiyo nilienda na hofu kwamba nenda kuanzia wapi? Nikakazi kagumu kidogo, lakini nikajipa moyo kwamba mimi ni Nshomile, kwa hiyo niko vizuri. Nikaona kwamba hili jambo nitalimaliza tu bila shida, na kweli nimefanikiwa. Nimefanya hiyo spy yangu bila shida na nimeleta taarifa vizuri bosi. Bosi, niko vizuri, nashukuru Mungu kwa kweli, niko vizuri sana.
Sasa maelezo mbona mengi sana. Hebu twende direct kwamba nilichokutuma ni kimoja tu, kwamba uangalie hawa wasanii wanaoniigizia ni wasanii kweli au ni watu gani. Hebu twende kwenye mada. Naona unaongea mambo mengi sana, maanake nyinyi mkipewaga nafasi ya kujitetea mnaongea vitu vingi sana ambavyo hata hamjaulizwa. Hebu twende kwenye mada bana. Naona unanichanganya tu hapo, unanichanganya habari.
Ni kweli ripoti yangu imekamilika hivi na inaanzia hapa. Ni kwamba huyu bwana Anaitwa Kazola Yusufu. Ni mtu mmoja mfanyabiashara mkubwa sana na ana pesa nyingi sana. Nimefika hadi nyumbani kwake, sijabahatika kuingia, lakini nimetumia intelligence zangu. Unajua sisi watu tuliopitia mafunzo ya JKT, jeshi la akiba, nimehakikisha nikaspai vizuri, nikamuuliza yule bwana aliyoko pale getini, yule mlinzi mwenzangu, na akanipa taarifa muhimu tu kulingana kwamba mimi nilimwambia mimi naye ni spy pia. Huyu bwana ni kweli ana pesa za kutosha, na kwa taarifa iliyopo amenunua kampuni hivi juzi juzi, kampuni kubwa sana, japo haijulikani ni kampuni gani, lakini ni kweli amemuoa Sofia na wana ndoa halali kabisa, na inasemekana wanapendana sana. Yaani bosi, ni kweli kabisa, hakuna uongo wowote ule. Huyu bwana pesa anayo, pesa anayo kabisa, tena nyingi tu.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Mimi nakuonaga nshumile nshumile, najua ni watu ambao kweli wako educated, wamesoma, wako vizuri, watu mnajisifu sifa kibao, mnaongea mambo ya ajabu ajabu tu. Sasa mimi nilikutuma uniambia habari za kupendana. Wewe umeshuhudiaje kwamba hao watu wanapendana? Wanapendana nini kama sio ujinga wako tu hapa? Kwa hiyo mambo yote hayo uliyoangalia, hujaangalia kwamba labda hata siku moja ushakuvurugana au kufanya hivi na hivi. Wewe unachokiangalia wanapendana tu. Wanapendana, ndoa halali. Kiaje sasa? Ondoka hapa muone. Kofi yenyewe kama nanasi hilo. Toka hapa. Masikio popo wewe. Muone. Shenzi hili. Eti wanapendana nini sasa? Nimesema ondoka bana.
Sawa, nimeondoka leo nina kichwa kama nanasi, lakini wakati unanituma ulikuwa unaona nina kichwa cha binadamu. Kumbe ukweli unauma, tena unauma sana, lakini bora mtu akwambie ukweli ili upone kuliko kukudanganya uendelee kubaki na maradhi. Sasa mimi nilokuambia umwache Sofia ni mimi au ni wewe ujinga wako? Utajijua. Pambana na hali yako kaka. Kaka, pambana na hali yako na utausoma tu mwaka. Mwaka utausoma. Yaani mimi hata simo kabisa. Asiwe anasikia kibarua kikiota mbawa. Fu, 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 funga domo lako. Fu, fu, fu.